Nilichosema ni kwamba kwa uwezo ambao JKT Tanzania tunao sasa, tulitamani ili kuuthibitisha sana kwa Watanzania, kwa sababu sisi tuna kawaida ya kuamini kwamba wachezaji wa nje wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira kuliko wachezaji wa ndani. Sasa waanzie kwa magolikipa. Najua wakimtafuta mchezaji mmoja mmoja bora kutoka katika mataifa ya nje, kwa timu zote hizi zenye wachezaji wa kimataifa kutoka katika mataifa ya yani wachukue kipa ambaye wanaona ni bora.
Yaani kama Kamara na Diarra wachukue mmoja kati ya
Kamara, Diarra, mmoja kipa aanze, mmoja awe sabu.
waende kwa yao kule waangalie na
Waangalie na mwingine, alafu baadaye
kule Noma na Boka wachukue mmoja
waombe mechi ya kirafiki na JKT Tanzania.
na JKT. Bado mtaonyesha kabumbu kama ya leo.
Wataomba po. JKT Tanzania jamani, mimi niseme tu kwamba kwa sasa tuko vizuri. Lengo letu ni kuhakikisha tunafanya vyema. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaonesha ubora wa wachezaji wa Kitanzania, na malengo yetu tuliyoyapanga msimu huu bado yako ndani ya uwezo wetu. Tulisema katika msimu huu lengo letu la kwanza ni kukipata kile tunachokigombania. Nadhani mnajua ni nini.
Kikombe cha ligi kuu.
Kikombe cha ligi kuu. Bado tuko ndani ya uwezo. Tumefeli sivyo bahati, basi top 4 tuwe hapo. Lengo letu tushiriki mashindano ya CAF, na tutakapokuwa tumeshiriki mashindano ya CAF, hapo ndipo uwezo wetu utaendelea kukua na watu watatutambua zaidi. Na ndio sababu unaona tumewekeza katika miundombinu ya uwanja ili tuje tutumie kwa mashindano ya CAF. Na tunashukuru kwamba CAF wenyewe tayari wameshafika hapa, wameuona na wameshaupitisha kwamba kwenye mashindano yale ya CHAN ambayo yatafanyika hapa kuanzia mwezi wa 8, huu utakuwa uwanja mmojawapo wa mazoezi kwa timu ambazo zitashiriki mashindano hayo. Lakini pia 2027 kama sikosei, AFCON ambayo itafanyika hapa pia utakuwa miongoni mwa viwanja vya mazoezi katika timu ambazo zitakuja kucheza hapa. Na timu ambazo zimekuja hapa kucheza mashindano haya ya ligi ya mabingwa FA, mojawapo ya timu zilikuja kufanya mazoezi hapa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Meja Jenerali Isamhuyo inakata mbuga, namna ambavyo watu wanaitambua na wanafurahia kuja kucheza hapa. Sasa katika hali na mazingira hayo, ili kuonesha kwamba uwanja huu watukutania kuweka katika hali hii ya ubora, lazima na sisi tuwe bora. Watu watachapwa sana, watachapwa mno, watachapwa kizalendo na wazalendo.
Mmefanikiwa kiasi gani kuwazuia Young Africans kwa mara nyingine tena? Msimu uliopita ilikuwa hivyo, lakini msimu huu tena mmefanikiwa katika uwanja wa nyumbani. Yeye asiondoke na alama tatu na msikutane na fedheha ya goli nyingi.
Hilo nadhani nililisema kwamba sisi tunaweza, tunajua kucheza mpira tofauti na watu wanavyotufikiria. Unajua Watanzania walio wengi wanaamini kwamba timu yoyote inapocheza na Yanga, inapocheza na Simba, hiyo ni ya kufungwa tu. Sasa sisi tunataka tu prove wrong kwamba hilo haliwezekani. JKT Tanzania haiko hivyo. Sisi tunacheza mpira na tunataka tuoneshe kwamba tu bora kiasi gani. Na ili kwa Watanzania uonekane ni bora, lazima hawa wawili uoneshe wewe ni mbabe kwao, hapo wataamini. Na ndio sababu leo nadhani kwenye mitandao huko kila mmoja atazungumza ubora wa JKT. Na mmeona mpira ulivyochezwa, sio kwamba wamebahatisha tu kwamba wamepata matokeo hayo ya sare kibahati bahati. Kila mmoja ameona namna ambavyo timu yetu imecheza kwa ubora, wako organized, kila mmoja kwa eneo lake anacheza kiprofessional kabisa. Unaona, yani sisi leo ndo tulikuwa na vijana wametulia.
Vijana wametulia.
Yani sisi leo angekuja hapa mgeni kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwasifia Yanga kwamba ni watu wa kupiga goli nyingi, hajui Yanga ni wepi, JKT Tanzania ni wepi, angesema hawa Yanga waliovaa jezi za blue hawa mbona wanakimbiza sana? Unajua Ally Kamwe sijui kwa nini tu amekimbia, na inawezekana
Amewapongeza pia.
Tunashukuru kama amepongeza ni jambo jema. Hilo ndilo linalotakiwa kwenye mpira wa miguu. Unapoonekana wewe ni dhaifu kwa uliyekutana naye, mpongeze huyo ambaye yuko sawasawa. Kwa hiyo kama amepongeza, na mimi nimshukuru kwa kupongeza. Na mimi niseme tu kwamba amshukuru Mungu kwa sababu kupata hiyo alama moja ni kwa mapenzi ya Mungu tu. Lakini kiuwezo leo walikuwa dhoofu hali mbele ya wataalamu JKT Tanzania, wataalamu wa kichapo cha kizalendo.
Sawa.
Naam.
Wanasema huwa mnazikamia sana timu za Simba na Yanga, mkikutana na timu za madaraja ya chini mnachezea kichapo.
Sasa nikwambie, JKT Tanzania sasa hivi inaonekana ni timu kubwa. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza na hizo timu nyingine huko zinatukamia sana.
Kwa hiyo ndio mnakamiwa.
Tunakamiwa vibaya mno. Hata hawa Yanga wamekuja hapa leo kwa tukukamia mno.
Kuwakamia.
Yaani walikuwa wametukamia mno. Kwa hiyo JKT sasa hivi dada yangu ni kitu kingine. Sisi tunakamiwa kila tunapokwenda, tunakamiwa sana.
Kwa hiyo ndio mnakamiwa.
Lakini pamoja na kutukamia hivyo, tayari dawa yao wakamiaji hao imepatikana. Tumeanza kwa Yanga leo, wamekuja kwa kukamia wakiwa na uchu wa kutaka kupata magoli mengi kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye hizo timu nyingine zenye uwezo huo, lakini wakajikuta kwamba sasa watafute walau wapate alama moja kwa JKT Tanzania.